Naam, bila shaka baada ya kujipasha hayo, umewadia wakati tupate kuingia moja kwa moja kwenye sehemu ya Vijimambo. Je, u tayari ili tuenende kwa pamoja? Na siku hii ya leo kwenye Vijimambo kuna tabia moja ambayo ni chwara ambayo ningependa tuangazie. Na kama wewe ni mmoja wao, mara nyingi mimi husema hivi kwamba ni vema kama una hiyo tabia achana nayo, maana haitakufaidi kivyovyote. Naam, tabia ipi ambayo tunazungumzia juu yake asubuhi ya leo? Tabia hii, ushaipatana na mtu ambaye ana tabia ambapo basi utapata kwamba huyu mtu anaenda anapenda madeni, sawa. Hata anasema kweli, mara nyingi hata siku hizi ukiuliza mtu anakwambia hata Kenya iko na deni. Ni sawa, Kenya ina deni na wewe una deni, lakini deni la Kenya litalipwa na watu wengi, lako litalipwa tu na wewe. Kwa hivyo jipange, usije ukakopa juu wengine wamekopa. Anyway, si kula ambapo unaenda. Lakini tabia chwara ni hii. Ushaiona mtu ambaye alikuja kwako na akakuomba pesa, ama akaenda kwa mtu fulani akamkopa pesa, akaniambia niko na need fulani, niko na tatizo fulani, naomba unipe hela fulani, labda 10,000, labda 100,000, labda whatever amount of money, ndio hizo. Na baada ya kuitisha hizo pesa akakopeshwa, akapewa kiroho safi. La ajabu la kustaajabisha pale ni kwamba baada ya kupewa hizo hela, unapofika wakati wa kulipa, amenyamazia tu. Yaani amenyamaza tu. Na si kwamba hana hela, amenyamaza tu. Alafu kuharibu zaidi, mwenyewe anapoenda kumwambia ndugu Victor, hiyo pesa yangu umekaa na usi uniokolee na pesa yangu ambazo nilikupatia, ulipe yani deni. Unaweza kumwambia oh, ungenikumbusha last week. Yani unataka ukumbushwe pesa kulipa deni. Wakati ulienda kukopa nani alikukumbusha? Hakuna. Lakini wakati wa kulipa unataka ukumbushwe. Really? Yani ukumbushwe ndio ulipe madeni? Hapana. Hiyo ni tabia chwara. Maana kwa kukopa ulienda tu mwenyewe, ulijikumbusha vizuri na ukaenda ukaitisha ukakopa. Lakini kwa kulipa unataka ukumbushwe. Ati unakumbuka? Unakumbuka ile deni yangu? Oh, nilikuwa nimesahau. Nilipata pesa last week nikamaliza. Ungenikumbusha hiyo last week. Really? Yaani au akikuja kwako kila siku akikukumbusha kuhusiana na deni ambalo ulichukua? Hapana. Hiyo ni tabia chwara. Kama wewe ni mmoja wao mwenye hiyo tabia, tafadhali na kuomba, hiyo ni tabia chwara, haijengi. Wakati mwingine atachukua pesa zako alafu akufanyie vile ambavyo anafanyia mwingine. Will you be happy about it? Si kwamba huna pesa. Kuna watu ambao hawana pesa, maybe pesa hazijapatikana. Kuna watu ambao wanapitia changamoto za kwao, lakini kuna mtu ambaye anapata pesa lakini anataka akumbushwe ndiye alipe pesa. Ai, sema asi, hapana. Hiyo ni tabia chwara. Mbona usikumbushwe kula chakula umesahau? Wewe unakula tu kwa sababu una njaa. Na mbona kulipa za wenyewe ukumbuki? Ni kusahau ama ni kujisahaulisha? Haya, semezana nami pale. Hiyo ni tabia chwara zaidi. Kwenye Vijimambo asubuhi ya leo tunasema tabia chwara, achana nayo. Jikumbushe, lipa madeni. Dawa deni ni kulipa, au sio? Anyway, ndio hayo tu asubuhi ya leo. Tuzidi kusemezana pale.
Dandora, Buruburu, Donholm.
Naam, nashukuru sana kuzidi kwa pamoja nawe tunapozidi kwa pamoja, mpendwa msikilizaji. Mungu akutende wema, ikiwa ni katika sehemu ya Vijimambo, na popote pale ulipo, kama una hiyo tabia, achana nayo, haitakufaidi chochote. La muhimu ni kwamba popote pale ulipo, hakikisha kwamba kama una deni la mtu, lipa. Dawa deni ni kulipa. Anyway, chini ya video hii kuna neno subscribe. Click to neno subscribe, ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako, then click notification bell ambayo iko hapa kando, na kisha baada pale weka comment yako hapa chini. Ushaipatana na mtu wa aina hii, alafu copy the link and share, na kuna alama ya dole pia. Click kwa hiyo alama ya dole, inamaanisha like, thumbs up inamaanisha like. Kwa hiyo basi number one, click neno subscribe, ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako, then click notification bell hapa kando, na baada ya click notification bell, hapa chini kuna sehemu ya write a comment, weka comment yako pale, na zaidi pia copy the link and share, alafu click kwa thumbs up. Subscribe, ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako, click notification bell, weka comment yako hapa chini, copy the link and share, na click thumbs up. God bless you. Acha tuendelee huku kwanza kabla tumalizie.
Naam, bila shaka basi tunapozidi pale kwa pamoja, kabla nikupe kibao hicho ambacho basi ulikuwa umekionjaonja tu kidogo pale, ni wakati tupate kujua wasemaje, maoni yako yepi kuhusiana na mada yetu hii leo. Na mada yetu tulikuwa tunaulizana pale kwa wale ambao basi wanajiunga nasi, ukienda pale kwenye Facebook tunaulizana kanisa la Kianglikana nchini sawia na kanisa Katoliki yamekariri kuwa wanasiasa hawataruhusiwa kutumia madhabahu kupiga siasa wala kuongea. Na kumbuka basi aliyetoa matamshi haya ama msimamo huu, especially ikiongea kuhusu yule wa Kianglikana, aliyesema haya licha ya viongozi Raila Odinga na Musalia Mudavadi na wengineo walikuwa wamehudhuria. Je, wakubaliana na msimamo huu? Wasemaje? Makanisa mengine yaige mfano huo ama vipi? Na maoni yako yepi? 0722 174 200, 0722 174 200. Wasemaje? SMS 011 008 9270, Facebook fan page Biblia Husema Broadcasting au MC Victor Mandala. Make sure you like our page, semezana nasi pale, share ujumbe wetu pale na Mungu akutende wema. Alafu kwenye Twitter @BUsema @Victor Mandala MC, hashtag ikiwa ni Hosana Macheo. Wa kwanza pale Biblia Husema hello.
Hello BHB.
Yes.
Biji, Bwana Yesu asifiwe.
Asifiwe sana Yesu.
Kwa Vijimambo hiyo ni tabia chwara, watu walipe, dawa ya deni ni kulipa.
Sawa sawa.
Sasa kwa mada ya leo ni Gladys kutoka Mirema.
Naam, karibu.
Kwa mada ya leo nakubaliana nao wachungaji kabisa, kwa sababu hao viongozi ama hao wanasiasa wakiingia kanisani, kazi yao ni kuanza kupiga pale siasa. Kwa hivyo hata wasiwapatie hata microphone kusalimia peke yake, siasa zao wafanyie nje, kwa sababu saa hii unajua, saa hii kwa sababu uchaguzi kwa karibu, sasa ahadi za uongo zinaanza kutolewa pale. Wanasahau kwamba hiyo ni madhabahu ambayo imebarikiwa na imeombewa, na tena hiyo ahadi wanatoa ni nadhiri wanaweka kwake Mwenyezi Mungu. Hawa hapo hata hawajui. Kwa hivyo wakatazwe kabisa, na hata kama ni kuingia waingie kama washirika wengine, lakini kupatiwa microphone ati wanaenda kusimama hapo mbele kutoa ahadi, hiyo hapana, wakatazwe kabisa. Asante.
Okay. Nasema kwamba waingie kama washirika wengine. Mambo ya kupatiwa microphone no, capital NO. Asema anaunga mkono. Mmoja asema Ole Sapit na Muheria walifanya poa na mwanzo wa mfano mwema cause hawasikii, waambie kanisani ni mahala pa sala, sio siasa. Watumishi wengine wa Mungu tufuateni mfano huo please. Huyo ni Helen anasema mfano huo ufuatwe. Biblia inasema hello. Hello. Okay, huyu hatupatani, sijui amenyamaza ama network sijui. Mado, goodness of the Lord, Amina Helen, natumai kibao hicho kilimbariki. Mukubi wa Gadhambi Kirinyaga sema tuko pamoja mitamboni, na vile vile pia BHB, hilo kanisa wamefanya vizuri sana kupinga wanasiasa kupiga siasa kanisani. Jumapili ni siku ya kumshukuru Mungu. Ni Pamela Onyino sema kabisa walifanya vizuri. BHB hello.
Hello.
Yes.
Ni Anthony.
Anto karibu.
Kwenye mada mimi nanichangia nitasema
Yes.
hawa wanasiasa kabisa wakukuja kanisa wasipewa hata mambo ya kusema ati salamu ya nini, wasijaribu kupewa, kwa sababu wakupewa wanaanza mambo yao ya siasa, oh sijui ilikuwa, oh sijui nini. Waambie hiyo siasa ni nje ya kanisa kwanza, ni nje gate ya kanisa huko. Hiyo ndio kazi tu, dawa ni rahisi, ni hivyo, lakini wakupewa tuongee, lazima watapiga siasa tu. Kwa sababu wasipofanyia hivyo wataendelea tu mambo yao kutusiana kwa makanisa tu.
Yes.
Maoni yangu ni hiyo tu.
Okay, sawa sawa Anto amesema ya kwake maoni ni hayo tu. Mwingine hapa anasema vipi kwenye jumbe ya Kalisali, natumai inamaanisha ya Kaisari, ni ya Kaisari. Kanisa la Mungu si la siasa. Barikiwa. Mimi ni Junior kutoka Isilia, anasema kanisa la Mungu si la siasa. Alafu mwingine hapa anasema vipi? Anasema viji, rudia tena, watu hawalipi deni, hata ukimkumbusha maisha mtakosana, na hata lips deno biashara zimefungwa, madeni ombea wote wa madeni walipe. Ni spirit mbaya. Nasema kuna wakumbushwe kabisa, waambiwe walipe madeni, dawa deni kulipa, unaangusha biashara mtu bana, waacha hizo. Anyway, haya ni Helen pale, sawa, ni aongezea pale kwenye Vijimambo, sawa. Bili sema hello.
Halo,
Yes.
Bwana asifiwe.
Amen.
Halo, unanisikia?
Nakupata, endelea.
Huyu ni Stella.
Naam Stella.
Unanisikia?
Nakusikia tena, endelea.
Haya, sasa nataka kusema
Yes.
Roho Mungu ametembea katika ACK na Catholic.
Oh oh. Pole, tumekupoteza sijui kwa nini. Ngaja alikuwa natumai in short anamaanisha kwamba anakubali, anaunga mkono hilo. Sijui nawe wasemaje tunapozidi pale kwa pamoja asubuhi ya leo mpendwa msikilizaji, ikiwa ni ndani ya BHB. BHB, hello. Hello.
Hello.
Naam.
Morning.
Morning, how are you mami?
Mzuri. Sasa hapa kuna unafiki.
Yes, karibu. Ehe.
Kwa nini unaita mwanasiasa kwa kanisa yako na ako na kanisa ile anaendaka?
Ehe.
If you invite me to your place Mandala, wewe ni sawa, na umeniita niwe mgeni wa heshima.
Yes.
Uta expect mimi ni kitu hivi bila kuongea?
Mhm.
Kwa hivyo hapo kuna unafiki. Kama hawataki wanasiasa waongea, na hiyo ni kazi yao, waache kualika kwa kanisa, na wakiwaalika lazima waongee.
Ehe. Yes.
Afadhali waambie msalimiane tu, lakini msilete siasa.
Mm.
Lakini kama wanataka wasiongee, waache kuwaita kwa makanisa. Kila mtu ako na kanisa yake. Kwa mfano, huyu wa AMC alisema, nilikuwa nimesema ninaenda pahali pengine. Mimi alikuwa amealikwa hapo, nilikuwa ni Bwana Magari
Naam, naam.
alikuwa amealikwa. Kwa hivyo ukinialika, ukialika pa kwako nyumbani na uko na sherehe, there is no way you can invite a pastor ama mtu wa Mungu akose kusema neno la Mungu.
Yes.
The same way ukialika mwanasiasa, expect aongee siasa.
Mhm.
Kwa hivyo hapa tuache unafiki. Wanaosema waache kuongea waseme mwache kualika wanasiasa kwa makanisa. Mtu aende kwa kanisa ile anaendaga, na tubarikiwe zote.
Amen. We. Haya basi, make sure umesubscribe pale chini ya video hii kuna neno subscribe, click hiyo neno subscribe, kiambia sign in, sign in na Gmail account yako, then click notification bell ambayo iko hapo kando, alafu click kwa thumbs up inamaanisha like, alafu weka comment yako hapa, sijui una lipi la kusemezana nami, nijuze pia unatazama ukiwa wapi na kadhalika. Na kwenye Vijimambo semezana nami, tabia hiyo umeshaishuhudia, sema nami. Kwa hivyo make sure umeclick kwa neno subscribe, kiambia sign in, sign in na Gmail account yako, then click notification bell, weka comment yako hapa chini nipate kujua wasemaje na uko wapi na kadhalika, alafu copy the link and share, alafu click kwa thumbs up. God bless you. Mimi ni VMM, napenda zaidi. Bye bye. Shalom.